Huyu Hamza 21.
Mm.
Lakini yule Mganda ambaye wamemchukua kutoka kule Asante Kotoko ana miaka 24, ambao tarehe 15 mwezi huu anatimiza miaka 25.
Mm. Mm.
Yani amezaliwa, yes, miaka 25 kwa sababu 9 mwezi 5 mwezi wa 7. Lakini juzi walimtangaza mchezaji kutoka Ivory Coast MVP.
Mm. Mm.
Yule ana miaka 24.
Mm.
Ukiangalia walimtangaza mchezaji kutoka Joshua Mutale ana miaka 22.
Joshua. Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba umri wao ni huo 22, 23, 21.
Mm.
Na msimu uliopita tulikuwa tunalalamika Simba ina vibabu, ina wazee wamechoka, na kweli wameanza kufanya pruning. Naona John Raphael Bocco, Chama, Ntibazonkiza, hao wote ambao umri wao umekwenda nao wameamua tena waweke vijana. Kwa hiyo naona hapa Simba wamekubali kuanza upya na hii project ambayo
Kumbe Chama mzee. Nilikuwa nasikiza mashabiki wa Yanga wanasema nani kasema Chama mzee?
miaka 33 ya pasipoti nini mwaka huu anatimiza
Nani kasema Chama mzee?
anatimiza miaka 34, tutabakia pale pale tu. Unaona tutabakia pale, lakini wachezaji wenye umri mkubwa mmoja hapo labda utamtaja Chama. Na mchezaji ashafika miaka 30.
Mm. Mm.
Unajua mpira miaka hapa 21 mpaka 29 nini sana 30. Kwanza 31 kwenda huko huyu ni bonus.
Ni wachache ambao wanaweza kuwa na umri huo na bado wakawa katika nguvu ile, kwa ukizingatia namna ambavyo soka limebadilika, uchezaji wake sasa hivi unahitaji mtu ukimbie mwingi.
Nguvu ile. Ukimbie muda mwingi sana utekeleze majukumu ambayo kocha anakuambia. Unajua wakati mwingine unaweza kawa kwa mfano zamani wewe ukiwa ile ball nature kuna maeneo wanakuwekea, wanakupanga maeneo fulani ambayo wewe hukimbii sana, kieneo chako wanakuweka.
Mm. Mm. Kieneo chako,
Lakini sasa hivi hamna. Sasa hivi unapewa majukumu.
kwa sababu unajua kwenye dakika 90 za mchezo ni dakika 4 tu ambazo mchezaji ndo anakuwa nazo mpira.
Yeah. Sasa hizo nne unafanyaje? Inabidi muda mwingi sana wewe unakuwa unatekeleza majukumu. Kwa mfano zamani ilikuwa winga winga tu, beki beki tu, kiungo wa chini, lakini sasa hivi winga amepanda,
Mm. Beki beki. Winga anashuka kuzuia, winga anashuka kuzuia.
I mean beki amepanda, wewe unarudi. Unakuja unataka umepolwa mpira kule, wewe unabidi wao ndio useme nafasi ya beki.
Kwa hiyo inahitajika wachezaji wawe na energy ya kutosha.
Energy. Kwa hiyo ndio hivyo. Na wachezaji wengi Afrika ukiambiwa ana umri wa miaka 25, kuna wachache sana ambao wanakuwa exactly umri huo.
Yaani ukisikia 25 huyo ni 30 au 28.
Unaelewa kitu kama hicho. Sasa weka kawaida ule. Ukijumlisha na hii unapata umri. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukiambiwa una 34 ujue hiyo baba kama sio 40 ni 38.
naona jana pia umri wa miaka 29 nani Miquissone amerejea Yudi Songo.
Yes, timu yake ya zamani.
Amemtangaza kwamba mchezaji wao karudi nyumbani, kaenda kujibusti kule na kurejea. Panga kama atakuwa fomu vilabu hivi vya nini, unaona Banda saliacha Banda.
Mm.
Lakini baadaye ukamwona vilabu vya Tanzania nao pia vikamfuata. Wachezaji hawa kina Papi Kabamba Tshishimbi, Deo Kanda, wachezaji ambao pengine unaona waliachwa kutokana na pengine viwango ama umri, lakini baada ya muda unaona tena wamerejea.
Wameenda wamerudi.
Na mchezaji bana akaa misimu mitatu, misimu Tanzania hapa misimu mingapi? Kila akizunguka mawazo yake na baada hapa Tanzania. Napenda sana arejea hapa Tanzania. Wachache sana ambao wameondoka wakaondoka moja kwa moja, lakini hasa wachezaji wanaondoka katika ukanda wetu.
Lifestyle ya kwetu ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika ni nzuri.
Ya, mtu anatamani kurejea hapa.
Ukitembea tembea kwenye baadhi ya nchi hizi ndio ambao utaona uzuri wa Tanzania. Aina ya watu wake, vyakula, nini, kila kitu kipo.
Na kwa mfano nilimsikia Mukoko Tonombe yale kwa sema Tanzania yani tofauti sana na Kongo kwa sasa.
Mm.
Yani Tanzania mchezaji anaweza akawa star akiwa Namungo, mchezaji anaweza akawa star akiwa Geita, mchezaji anaweza kuwa star kwa Dodoma Jiji.
Mm.
Yani kila mmoja anamjua, sababu Watanzania wanafuatilia sana ligi yao na kila mchezaji wanatangazwa sana na wanapostiwa sana.
Mm.
Na kuonyesha kwa Azam kule kunachangia yani mapicha, yani vitu vingi tofauti na Kongo. Kongo kule star utakuwa labda ucheze TP Mazembe ama AS Club Vita.
AS Vita.
Yani unakuwa star kidogo unajulikana tena na sio eneo kubwa la Kongo.
Mm.
Yani wale wanaofuatilia Club Vita ndio watakujua ama wanaofuatilia TP Mazembe, lakini vilabu vingine huko vipo, wachezaji wapo wazuri, lakini no one knows hata pale Kongo, tofauti na Tanzania.
Mm.
Tanzania hata kujificha wapi? Kwa sababu utacheza na Simba, utacheza na Yanga, utawasumbua, watakuandika habari zako na watatoa taarifa. Kwa hiyo wanapenda sana, mnaona nini alikuwa hapa wakati wa likizo. Anasema Tanzania ni beautiful country.
Mm.
Amezunguka nchi nyingi lakini Tanzania hapana.